Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
They got different behavior. Today is going to be the good man, tomorrow is going to be a bad man. Abdul, listen to me what I'm telling you. I don't want the problem. Me, I help her wife. According me, I'm a Muslim. So when he was in prison, I supposed to help the wife of Najim. So to help the wife of Najim, I don't mean I want to be a friend with him. Me, I don't want a friend with a gangster. You know, Abdul, my name is Big in Islands. So when other people, they saw I have a friend with Najim, other they going to say, Mr. Lee sells the drugs. And I'm not like that. Aliponiambia kwenye gari alikuwa yuko serious Babu Seif.
Yaani hapo kamaindi hapo Mr. Lee yani.
Kamaindi kwa ile tukio alipokwenda yule ndani kule, mimi nilivyomwambia da Babu Seif, nikaona da Mr.
Ndani ya.
Lee kamaindi kinoma hii. Lakini vile tunakwenda akaniambia, Abdul, don't worry Abdul. It's not my problem. Problem me I was help. That's a woman and children. Ananiambia tatizo mimi nilikuwa namsaidia tu yule mwanamke na mtoto basi lakini sio kwake yeye.
Yeye mwanamke, lakini kwa yeye basi.
Basi kwenda zetu mpaka home. Akasema haya tuone itakuwaje. Jumanne Mr. Lee ananiambia, Abdul, today we going in Blue Down. Nikamwambia okay Mr. Lee, let's go in Blue Down. Sasa ni safe ile nguo ile bullet proof. Yani sasa ikenda mpaka ikawa imenizoea.
Uzito ule.
Yani ule uzito Babu Seif ikenda mpaka sasa nikawa nimeuzoea. Yani nisipokuwa nayo, yani akili tu inaniambia, ah, mbona kuna kitu
Umezoea. Umemisi.
umemisi kitu hichi. Basi fast nafunua buti la gari naivaa mpaka siku nyingine naisahau, naingia nayo mpaka ndani, na ile kutokana na hali ya baridi basi unanikuta nalala nayo mpaka kitandani.
Hi. Na uzito ule.
Uzito huo huo Babu Seif nalala nayo. Sasa imekwenda mpaka naizoea sasa. Babu Seif nzito. Sijui kama kuna koti inaweza kufikia nzito. Mtu akivaa kwenye sinema hivyo aweza kaona kama ile nguo ya kawaida, lakini sio ya kawaida.
Ya kawaida.
Ile Jumatano ile naamka na Mr. Lee tunaenda Blue Down station kule petroli. Mr. Lee anambia Abdul, wewe you are my brother Abdul. Na always I told you, anything happen to you, it is happened to me. Anything happen to you, it is happened to me. Yani kitu chochote kitakachokutokea wewe ndo kitakuwa kimenitokea mimi.
Mimi.
Na yote Abdul, mpaka yani mimi nakupa bunduki hii hapa, ukae nayo wewe. Mimi ujue nimekuamini sana Abdul. Sasa don't take a chance. If me I trusting you and you take a chance Abdul, it's gonna be bad to you. Anaambia kwamba mimi nisichukue nafasi kwa vile yeye ananiamini, alafu ile kuniamini kwake yeye mimi nichukulie nafasi, yani take chance.
Nafasi.
Yani nijichukulie kama nimeaminiwa, nimeaminiwa tu. Sasa nisije nikachukua chance nyingine yoyo
Yoyote ukaa juu yake yani.
au nikafanya kitu chengine ambacho
Sicho. Pia pendezi nacho.
anaambia don't take a chance Abdul. Wherever you take a chance, The way I'm going to react is going to be bad to you. Anaambia ninavyochukua nafasi, yani atakavyokuja kubadilika yeye, kwangu mimi itakuwa mbaya.
Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, I'm not going to take a chance. Just think yourself, Mr.
Mm.
Lee, when I was take a chance to you.
Mm.
Anaambia Abdul, I don't think that. Kanyamaza hiyo Babu Seif mpaka tunaingia petrol station.
Mm.
Naingia petrol station, huyo anaondoka.
Mm.
Miala hakunambia wapi anaye, yani kanishusha tu mimi.
Anaenda kakuacha pale.
Huyo anaondoka, nikajua huyo anakwenda zake kwenye gesi.
Mm.
Basi mimi nikienda zangu pale, yule meneja yule akanigea funguo, nikafungua kule ofisini kwa Mr. Lee. Nikawa nimekaa kule ofisini kwa Mr. Lee nafikiria.
Yale maneno aliyokupa.
Sasa kule alikokuwepo kama kajua, akapiga simu.
Mm.
Kupiga simu, mimi niko pale ofisini pale, nikaipokea ile simu.
Mm. Mm.
Hello, anaambia Abdul, yeah, I was know you're going to sit on my seat. Nikamwambia so what I'm going to do, Mr. Lee? Anaambia nothing going to do. Anaambia alikuwa anajua kwamba mimi nitakaa kwenye kiti cha, nitakuwa nimekaa kwenye kiti chake. Yaani ndo kapiga ile simu, yani kuniangalia kwamba mimi nimekaa kwenye kiti chake au sijakaa.
Mm. Mm.
Akaambia don't worry Abdul. Huyu akakata simu. Yaani kama vile kutaka kunijua huyu kakaa sehemu kweli anaangalia nje. Kazima ile simu. Kaa nimetulia mle ndani. Babu Seif, unajua kufikiria mambo mengine ni vibaya sana. Basi kuna stage nilikuwa namfikiria yule Mr. Lee kama vile anataka kunitoa kikoa. Unajua si mambo kama ya kibongo bongo.
Kikoa ndo nini? Msukule
Kama yani watu wanaita Kiswahili wanaita msukure, lakini kikoa sana wanaita Waislamu. Unajua kama pale Tanga pale katika kampuni ile Simba Mtoto ile.
au kafara hivi?
Yes. Yes. Kiislamu.
Kafara hivi.
Yaani mimi nilikuwa nakaa mara nyingi sana nakaa nafikiria, mbona huyu yuko hivi sana na mimi huyu? Kuna nini hapa ndani yake? Alafu sipati jibu. Jibu nalipata mimi naamua
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
niende zangu msikitini tu ni swali. Na kama ningekuwa na moyo dhaifu Babu Seif, ningekimbia kabla.
Mm.
Lakini nilikaa muda mrefu sana ndo mpaka ikaja kunitokea nikawaza kupanda
Kupanda meli.
Siku ile nikafanya kazi saa 11:30 huyu kafika in time yani. Abdul, let's go home. Katoka mle ndani nikafunga mlango. Hawa tukaenda zetu, tunaenda zetu nyumbani. Tuenda zetu nyumbani sasa kuna njia kutoka kule LCC River akaipita. Ile njia aloipita anakuja kupita highway ya Guguletu kuja Rylands. Mimi kuja kushtukia anapita ile highway ya Guguletu pale pale, nikamwambia Mr. Lee, you going to leave me Guguletu police station? Abdul, you going Guguletu? Nikamwambia yeah. Yes, Mr. Lee. What you going to do Guguletu? Nikamwambia one of my brothers he's sick. You every day, every time when you want to go Guguletu, you told someone is sick. But when you are sick, I don't see nobody to come to look on you. Anaambia kila ninapotaka kwenda Guguletu, mimi naongea kwamba kuna mtu mgonjwa nikamuone, lakini mimi ninavyokuwa mgonjwa, mbona haoni watu kuja kuniangalia mimi?
Mgonjwa
Kaambia Mr. Lee, I'm already give you the answer of that your question. Where I'm living is not my house, so I'm not anyone to come to see me in your house, Mr. Lee. Akaambia okay Abdul.
kwamba
Kwamba yani nyumba ninayoishi sio nyumba yangu mimi. Sasa sitaki mtu yote aje kuniona katika nyumba yako wewe Mr. Lee. Sababu watakuja watu, mimi niko ndani naumwa, watakuja kutaka kuniona kwenye nyumba yako wewe. Sasa itakuwa vitu vingine tofauti.
Tofauti.
Kanambia, okay Abdul, I'm understanding you.
Mara ya pili lakini unamwambia Mr. Leo.
So nafikiria nitamwambia nini? Basi akaniteremsha pale. Akaniambia, Abdul, don't late man. I remind you, you mustn't late. When you late in my house, sleeping there in Guguletu. Yaani kama nikichelewa nilale huko huko Guguletu, nisiende nyumbani kwake. Basi saa 12 ile. Babu Sefu hapo nishakaa kama mwezi mmoja na nusu sijaenda kule Guguletu. Sasa naona kama vile kuna vitu na viko.
Navikosa.
Basi alivyoniteremsha tu mimi nikaenda zangu mpaka NY11 kwa mama yangu. Naenda kule Babu Sefu namkuta yule bi mkubwa anaumwa kinoma. Yule bi mkubwa anaumwa kinoma Babu Sefu. Yaani siku ya nyuma yake alipanda pressure mpaka 200 na kitu. Yule bi mkubwa anaumwa hawezi hata kuongea.
Kuongea.
Yaani kama vile yani spirit, unajua Manisefu unapokaa na mtu kwa upendo na yeye akikaa na upendo, basi ikiwa kuna kitu kinamtokea wewe pia unakuwa na kitu fulani hivi, unakuwa kama uelewi.
Kinakutokea ni
Basi namkuta yule mama watoto wake wote wamekuja pale ndani. Wote, alafu ana mtoto mmoja mwanajeshi. Wote wamekuja, nimegonga kwa. Watu kwanza wako nikagonga tena. Watu wanauliza ubani wewe? Kaambia uko lani. Yule mtoto wake yule mama mwanajeshi akauliza uko lani ubani wewe? Uko lani wa ubani? Sasa pale pale kuna mtoto wa kike anaitwa Spogas, yani mtoto wa mwisho wa yule mama.
yule mama wa kike
Sema yuko sekondari. Akamwambia, mimi namsikia nje, akamwambia ubraza lo uko lani man? Lo mndana wa umama lo. Akamwambia utini wewe? Naambia uko lani lo mndana wa umama lo, umndana wake lo. Kamuuliza mara mbili, anambia unasemaje? Akamwambia wewe uko lani ni mtoto wa mama. Basi yule jamaa akaja akafungua ule mlango, kaba kaba kuniangalia mimi, akanipisha pale mlangoni. Mimi nikaingia ndani nikakaa sitting room, walivyokaa wale nilivyoangalia wote wamekaa mle ndani, hata wale nisiowakuta mule wasiokaa, wote wamekuja mle.
usiowajua
Nikamuuliza Spogazi, patini hapa pa injeni man? Anambia mama ya gula man. Mama hii pressure iko na 280 man. 280 pressure. Yule mama yuko ndani. Sasa nikamwambia, hey, uko lani? Ndiamba kumchonga lo mama man. Naambia masambe man uko lani. Naambia mimi naenda kumuona mama ndani.
ndani
Yule uko lani anambia twende. Nikaingia kule ndani. Kaenda kumwangalia yule bibi mkubwa. Yaani anaangalia tu hivi Manisefu, lakini hawezi hata kuongea.
kuongea.
Basi vile alivyoniona mimi, unaambia yule mama machozi yanamtoka. Machozi yanamtoka yule mama. Kaona bibi mkubwa wanaumwa. Sefu Mwenyezi Mungu anajua, yani mwenyewe alimfuta macho. Kaambia mama, ndoni man, tula man. Tula umama man. Yule mama analia, machozi yanamtoka. Hawezi hata kusema Babu Sefu, yani yuko kitanda.
Ndani tu
Sasa nilikaa pale kama nusu saa mle ndani. Mpaka watu wengine wale wakina wale wanawake nani wanakuja kuniangalia mle ndani kwamba huyu jamaa anafanya nini?
ndani nafanya nini?
Yani nimeshikwa kama na uduanzi Babu Sefu. Nimeshikwa kama na uduanzi nakwambia yani. Mpaka nikamwambia Spogazi, mimi ndiye amba man. Anifuni kumchonga lo mama mani ayagula kakulu mani anifuni kumbona. Yani mimi sipendi kumuona mama anavyoumwa sio. Na kama anambia uko lani man?
Uzabuya ngomso? Nikamwambia nzabuya mimi. Ananiambia ukolani utakuja kesho? Nikamwambia nitakuja.
Takuja.
Siku nikaondoka, nikatoka nje Babu Sefu da. Nikiangalia mle ndani wale watoto wale mama wa kike wale, au sio eh?
Mm.
Wote walevi kinoma. Yaani walevi kupituki, yani yule mama yule ndo anayewalelea wale watoto wajukuu zake, kwa sababu kila mwisho wa mwezi yule mama anaenda dirishani anapewa hela ya pension.
Pindukia wajukuu zake. Mm.
Ile ndo ananunua vyakula wale wajukuu zake wale walokuja wote walevi kinoma noma.
Mm.
Yule mwanajeshi mwenyewe pia mlevi kinoma.
Nandi
Sababu Sefu pale pale mimi nilipotoka tu nikaenda zangu nikapita Tambo Square nikarudi zangu Rylands.